Okay bana, bwana harusi alimfuata bibi Nekla ili aweze kucheza naye, lakini bibi Nekla aligoma kabisa. Kisha bwana harusi akaenda kucheza zake peke yake. Hasa hukupata picha hadi Mbeya mtaa na leo hii kafika. Lakini bwana harusi alikuwa vibe kweli kweli, vibe kama harusi. Hasa mwisho wa siku naye bibi mtu akamwambia jamaa, simama nayo tucheze. Hasa kulikuwa kuna chiki dada bana, kilikuwa anataka kwenda kucheza na Hashim, lakini mama yake na Yusufu aliweza kukiona na kukifukuza. Mwisho wa siku akaanza kucheza, lakini ule Chaombea naye alikuwa na dance kweli kweli. Mwisho wa siku sasa huyu bibi akamwambia hivi, yuko wapi Melissa? Bah, Melissa labda atakuwa yuko kule. Mwisho wa siku bana mama yake na Melissa akamuita anko yake njoo mara moja, ila anko yake Hashim alikuja sasa na mama yake. Sasa kufika kwa Chobingo akamwambia wewe kulikoni? Mwanao yuko wapi? Hebu mtoe aje bwana. Sijui kama yupo. Mimi fungua mlango. Sasa ile kufungua bana anakuta hamna mtu. Akamwambia kachukua dhahabu kaondoka, kakimbia katoroka. Sasa bwana mkubwa huyu bwana harusi kusikia vile alizimia pale pale. Wakati wale walikuwa wanagombana, bwana harusi alikata moto pale pale. Sasa kwa upande wa pili huku Umi tunamwambia bwana Yavuzi kwamba kila kitu kimekaa sawa, lakini bado tu mzigo bwana Abbas. Sasa bwana Abbas aliwasili pale. Sasa ile gari bwana ilikuwa ni tinted. Wale walikuwa ndani walikuwa hawaonekani kwa nje. Walikuwa wanajitahidi kweli kufungua gari ili waonekane Yavuzi, lakini hakuonekana. Huku Yavuzi bwana alikuwa shapewa mkwanja wake kusafirisha mzigo, akamwambia basi nionyeshe container. Akamwambia container yako liko huku, tafadhali twende uelekee upande wa container yako. Sasa wale Azizi na dogo zake walishuka kwenye gari huku akiita msaada Yavuzi, Yavuzi, lakini Yavuzi hakusikia. Hata mwisho wa siku akaenda kuonyesha hadi container ambalo alikuwa anatakiwa wasafirishwe kwao kama mzigo. Sasa bwana mkubwa amesikiliza, hakikisha mzigo unafika salama. Haya Azizi, utaondoka na mimi. Sasa kwa upande wa pili Dave anamvamia Yavuzi, anamwambia sikiliza, kulikoni, kuna nini? Anamwambia sikiliza, Abasi kamchukua Azizi. Abasi pumbavu zake. Sasa kabidi akimbilia mpaka kule kwenye ile container ambalo alimpa bwana Abasi. Kufika kwenye ile container mwa tu kuna Zela pamoja na Fidambia, yuko wapi Azizi? Anambia Azizi ameondoka na Abasi. Ameondoka. Sasa bwana mkubwa huyu mlinzi ambaye alichukua mzigo anambia sikiliza, yuko wapi? Yuko wapi? Anambia sikiliza, huyu bwana mkubwa ameelekea nyumbani. Sasa Zela, Jemo na bibi Fida kwa amekumbatia. Sasa kwa upande wa pili kwa bibie alikuwa sana anapeleka kule nyumbani. Akamwambia haya, mnanipeka hapa, hem simamisheni gari, nitawaua tawa. Sasa mwisho wa siku bwana mkubwa anambia sikiza, unijui mimi ni nani? Mimi ni mtoto wa Yavuzi. Bwana mkubwa kusikia vile ni mtoto wa Yavuzi, alichanganyikiwa kinoma, anambia ah, kuna dedeki. Itakuwa sasa huyu jamaa anajua kila kitu. Sasa mwisho wa siku anambia sikilizeni, tukimpeleka nyumbani kwangu itakuwa balaa lingine. Ni bora tumpeleke guest house ambako hawapajui. Sasa kwa upande wa pili Jevi alikuwa anajaribu kuwauliza kwamba mmepata tatizo lolote, anambia hapana, lakini bibi Zelha alikuwa anang'ang'ania kweli kweli kwenda kumuokoa dada yake. Sasa kwa upande wa pili baba yake na Dave alikuwa anamtupia lawama zote bwana mkubwa Yavuzi kwa kwamba labda atakuwa anajua chochote, ila Yavuzi akamwambia sikiza, mimi sijui chochote. Mwisho wa siku wale mateka wa bwana Abbas ikabidi wapeleke wakaekwe kando. Sasa mwisho wa siku bwana David akaenda kasamia mashemeji zake kwa ajili ya hali, anambia sikilizeni, na waahidi nitamtafuta dada yenu. Mwisho wa siku sasa bwana mkubwa de huku Jemo alikuwa anaona aibu kinoma. Sasa mwisho wa siku bwana mkubwa akabidi amfuate, akamwambia sikiza, wewe ndio chanzo cha yote, chanzo cha yote, kaanza kumfokea fokea fokea. Ila mwisho wa siku bwana akamwambia sikiza, naombeni mnisamee sana, mimi nipo tayari kufa kwa ajili ya dada yangu, tafadhali nakuomba tuondoke wote tukamtafute dada. Ila bwana mkubwa David alimkumbatia na kumwambia hivi, hata wewe nakuahidi utakuwepo salama. Mwisho wa siku sasa wakagana majukumu ya kwenda kumkomboa bibie Aziza, na huku Zelha pamoja na Fidan walipelekwa nyumbani na bwana mkubwa Yusufu.